Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo tuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia issue ambayo imetokea siku ya jana. Ilikuwa ni usiku wa jana ambapo kuna video zimesambaa mitandaoni kwa sasa hivi zikiwa zinamuonyesha mtoto wa Diamond Platnumz, namzungumzia Naseeb Junior akiwa ametimba nyumbani pale kwa Diamond Platnumz pamoja na mama yake. Ni kwamba TANASHA ameamua alete mtoto kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anapata nafasi ya kuspend time na baba yake kama the way alivyofanya Zari the Boss Lady mwaka jana, ndivyo hivyo pia alivyofanya TANASHA mwaka huu hapa 2021. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba TANASHA bwana baada ya kumleta basi pia familia imejumuika kwa ujumla kwa ajili ya ku have fun na vitu vingine kama hivyo. Moja kati ya watu ambao wameapia pale nyumbani kwa Diamond Platnumz Mbezi Beach si mwingine bali ni Mama Dangote mwenyewe. So Mama Dangote bwana ametimba pale nyumbani kwa Diamond Platnumz kwa ajili ya kuspend au kuonana na mjukuu wake, namzungumzia Naseeb Junior. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba kumekuwepo na video ambazo zimesambaa zikionyesha wawili hao, yani zikimuonyesha Diamond Platnumz pamoja na mama yake, pia vile vile pamoja na Naseeb Junior akiwepo pale. So ni kwamba Mama Dangote ameonyesha mapenzi ya hali ya juu kwa mjukuu wake kiukweli, akiwa anamkisi na vitu vingine kama hivyo. Ilikuwa ni moment fulani hivi nzuri sana. So ni kwamba video hiyo ni kwamba imesambaa sana sasa hivi katika mitandao ya kijamii na watu wamekuwa wakitoa maoni yao tofauti tofauti. Sasa tatizo ni kwamba the way watu walivyopokea video hiyo imekuwa tofauti kidogo na vile watu wengi sana walivyokuwa wana expect kwamba kwa video hii hapa ilikuwa iko positive, yani inaonyesha tu kwamba ni mtu na mama yake wake have fun pamoja na, yani bibi ana have fun na mjukuu pamoja na mwanaye akiwepo, yani Diamond Platnumz. Lakini watu sasa hivi ni kama vile wamekuwa negative sana na upande huu wa Mama Dangote kutokana na vitu ambavyo vimepita hapo nyuma. Tunazungumzia ile issue nzima ya Mama Dangote kufunguka na kusema kwamba Diamond si mtoto wa Mzee Abdul ambaye tulikuwa tumeshamzoea, bali babake anafahamika kwa jina la Salum Idi Nyange. So ni kwamba watu wamekuja kucomment kwenye hiyo video. Kuna huyu hapa anaitwa Hamidi Brazilian, yeye ameandika kwamba hapana, hapana, hapana. Huo mdomo unakisi Uncle Shamte uje unamkisi Naseeb Junior. Hapana. Huyu ameandika hivyo, anaitwa Hamidi Brazilian, amesema kwamba maana hapa tulikuwa tunaona Mama Dangote alikuwa akimkisi Naseeb Junior mdomoni. So ni kwamba huo mdomo, watu wanasema kwamba huo mdomo unamkisi Uncle Shamte, inakuwaje tena unakuja kumkisi Naseeb Junior? Kuna mtu hapa anaitwa Mr. Misifa One ameandika kwamba sipendi mtu anayebusubusu watoto kimdomo chake, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba napenda sana vile TANASHA haonekani kwenye hizi kamera. Ni kwamba katika video nyingi sana ambazo zinamuonyesha zinaonyesha zinazosambaa sasa hivi katika mitandao zinaonyesha tu familia ya Diamond Platnumz wakiwa na Naseeb Junior. Yani ni kwa TANASHA yeye tumekuwa hatumuoni mara kwa mara. So ni kwamba kama vile TANASHA ameamua akwepe kidogo issue ya hizi controversy ambazo zinaendelea endelea katika mitandao. Ameamua akwepe hizi drama ambazo zina roll sana sasa hivi mitandaoni. Ameamua ajiweke mbali kidogo na kamera, yani yupo kama hayupo, kwa sababu hata ukitazama ile video ya yeye alivyotimba Dar es Salaam ni kwamba hakuwa karibu kabisa na kamera, yani hakutaka, na hata hivyo aliingia kwa kimya kimya, ni kwa kunyata, hakutaka kabisa ku cause attention yoyote, kwa sababu ukitazama pale kulikuwa kuna media chache sana, ni kwamba hakutoa taarifa kwamba anakuja siku ile. Na pia vile vile ukiachana na hilo basi hakutaka pia hata Diamond Platnumz aende akampokee, kwa sababu alijua kabisa moja kwa moja ingetengeneza attention kubwa sana na media zingejaa. So hata huku pia katika hizi video ambazo zinaendelea kusambaa sasa hivi tunaona TANASHA haonekani katika hizo video, ni mtu ambaye amekuwa yuko behind the camera sana. So kuna mtu hapa anasema kwamba mtoto hata hana furaha, leo sijaona akicheka, arudishwe tu Kenya. Huyu anaitwa Jenny ameandika hivyo. Kuna mtu anaitwa Msomali Mweusi amesema kwamba dogo haelewi, yupo anatamani awaulize nyie ni wakina nani. Maana kama angeweza kuongea. Huyu hapa anaitwa Feti Sweetheart ameandika kwamba haya mnasema mtoto wa Konde hata acheki vipi? Mbona huyo pia hacheki? Mbona ameamua anune? Maana ni kweli kabisa kuna comment nyingi sana zilikuwa zinazungumzia issue ya mtoto wa Harmonize Konde Boy. Kipindi kile alikuwa akijitahidi sana kumpeleka sehemu za michezo na vitu vingine kama hivyo, lakini mtoto wa Harmonize alikuwa naye pia ni mtu wa kununa sana. So hapa pia watu wamekuwa wakiuliza the way pia vile vile mtoto wa TANASHA na Diamond amekuwa akifanya hivyo hivyo, yani alikuwa ni mtoto fulani hivi hapa amenuna, yani acheki kabisa. So huyu hapa anaitwa Rahma 98 amesema kwamba sauti ya Mzee Abduli inanijia ile ya kondom kupasuka. Huyu ameandika hivyo. Kuna mtu amesema familia inayopenda kutrendi Tanzania, huyu anaitwa Scarlett Ludax. Kuna mtu amesema I can't kiss a kid kwa mdomo, never. Huyo ni Abdul Himo ameandika hivyo, yani yeye hawezi akamkisi mtoto mdomoni. EVJ amesema kwamba EVJ Hulelage ameuliza hivyo. Kuna mtu amesema can't believe he love any of his kids until I, amesema kwamba can't believe he love any of his kids until I see he post all over them together. Huyu anaitwa Blessed Knowledge ameandika hivyo kwamba hawezi akaamini kama huyu kweli anapenda watoto wake mpaka atakapoona amewaposti wote pamoja. Kuna mtu hapa anasema kwamba acha kumpa uchafu bibi kutoka mdomo wako ni wa anko tu. Anaitwa Bye Tanzania ameandika hivyo. Mtoto kafanana na baba, bibi na Tanasha ameandika hivyo. Kuna huyu anaitwa Wema Series ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Amina kwa Nazi amesema kwamba sipendi mtu akiwa anambusu mtoto mdomoni jamani. Ya, watu wengi sana naona kwamba komenti zao zimekuwa zinahusiana na kitendo ambacho alichokuwa anakifanya Mama Dangote, ni kwamba alikuwa anamkisi mtoto huyo Naseba mdomoni. So kuna mtu hapa anaitwa Empire Mange ameandika kwamba ila Katanasha kajanja sana, hakajiachii mbele ya kamera, maana kanajua yanayo, maana kanajua yajayo yatafurahisha. Ni kwamba kweli kabisa hii issue ya Tanasha kuto kuonekana kabisa kwenye kamera watu wameisha notice na wamejua kwamba kwa nini hataki kuonekana pale mbele. Kuna mtu anasema kwamba bibi ana mdomo mrefu kama bata, huyu anaitwa Buza Toto. Tunasubiria wabongo, mbona wanamtenga hivyo? Hebu oneni huruma jamani. Wengine wanasema yetu macho. Ni kwamba comment zimekuwa ni nyingi sana na kila mtu amekuwa akizungumzia ili swala kwa upande wake, lakini all in all ni kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sasa hivi sana mitandaoni ni kwamba ile issue ya mtoto wa Diamond Platnumz, namzungumzia Naseeb Junior, kuwa amefanana sana na Diamond, na kuna picha ambazo zimesambaa sana mitandaoni zikiwa zinamuonyesha Naseeb Junior pamoja wameziweka pamoja zile picha za picha ya Diamond ya utotoni pamoja na picha ya Naseeb Junior. So ni kwamba watu wanasema kabisa kwamba huyu mtoto amefanana mno katika watoto wote wa Diamond Platnumz, huyu ndiye mtoto pekee ambaye amefanana naye sana. Na hata Diamond mwenyewe pia ameposti picha hiyo, ameposti picha yake yeye ya utotoni, akaposti na picha ya Naseeb Junior, na ni kweli kabisa, yani ni copy right. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen na watu wengi sana wamekuja kutoa maoni yao, na kuna watu wamefurahishwa sana na kitendo ambacho amekifanya Tanasha. Kuna watu sasa hivi watu wengi sana wamekuwa wanasubiria reaction ya Zari, kwa sababu Zari naye pia anaweza akaongea chochote na vitu vingine kama hivyo, maana hata siku ya jana aliweka comment na update hiyo nishakuletea kwenye channel yetu. Lakini cha msingi zaidi kwa sasa hivi unaweza pia ukaweka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.